Vipi? Hii ni Perfect Bongo TV. Tuko na King Badi Badman. E bwana, ni aje?
Oh, safi safi tu.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona unakimbiza kimbiza nini?
E, mdogo mdogo tu.
Bwana, huko mtandaoni bwana kumechafuka sasa hivi. Harmonize, Konde Boy pamoja na Simba Diamond Platnumz wameonekana wako pamoja nini. Maneno yamekuwa mengi sana, wengine wanasema wanafikiana, wengine wanasema kwamba bifu limeisha. Ukiwa kama mdau wa mziki ambaye unaufahamu kweli mziki wa bongo na umekuwa ukiuchambua vizuri kabisa, unaizungumziaje hii issue? Karibu huwa Harmonize na Diamond, kuna nini siri yake hapa nyuma?
Unajua hilo hapo bifu la Diamond na Harmonize, hapo kuna kitu kikubwa sana ambacho kinachotendeka. Kwa sababu kitu cha kwanza naweza nikazungumzia kwamba Alikiba majuzi kati kwamba pa redio yake ametoka kufungua redio. Kwa hiyo sababu ya kusema tu kwamba Diamond na Harmonize wakutane, ile kukutana kwao hadi wanapeana mikono ni kwa niaba ya kuvunja ile nguvu kwamba mjini hapa isisikiki kwamba ile redio ya nani ya Alikiba, kwamba Alikiba kafungua kwamba ile ya kwamba wazime, kwamba ile redio ya Alikiba kwamba waizime, ibaki tu kwamba Harmonize na Diamond wameshikana mikono, Harmonize na Diamond kashikana mikono. Ila sasa yani inavyoelekea kwanza pale kwamba ile bifu kwamba la Diamond na Harmonize pale kwanza mna bifu. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi naweza nikaongea kuhusu swala la Harmonize. Yaani Harmonize akikubali kwamba yeye na Diamond kwamba ile bifu ishe, Harmonize atapotea kabisa, kwa sababu huo uhakika upo.
Kabisa.
Yaani akikubali ni lazima apotee. Kwa hiyo pale kuna kitu ambacho Diamond afanyaje, anakitengeneza kwamba akiona kwamba Kiba kafanya kitu fulani, inabidi naye afanye kitu fulani, kwa sababu ni muda mwingi kwamba Diamond na Harmonize wakiwa wanagombana. Kwa hiyo sasa kwamba ilivyotokea kwamba pale Alikiba kafanya kitu fulani pale, alafu Diamond akasema kwamba bwana nimfuate Harmonize, kwamba yule kushikana kwake kwamba watu wengi hawatakuwa na yale mawazo ya kusema kwamba nani Alikiba kwamba akafungua redio tuisikilize, kila mtu anatabezi kwanza Diamond na Harmonize ili kuwepo aje hadi wakashikana.
Story inabadilika manake.
Yaani hapo story inabadilika, inaonekana kwamba pale Diamond alichokitengeneza ni kuua ile nguvu kwamba redio ile Alikiba isifanyeje, isishikike. Wabaki tu wanasikika kwamba wenyewe kwa wenyewe, ndio kitu pale walichokitengeneza pale.
Kwa ile furaha ambayo tumewaona Harmonize amefurahi, Diamond amefurahi, asalamu alaykum, makanzu makubwa nini Ikulu pale kwa mama Kizimkazi. Ule wote uongo nataka kuniambia pale kwamba hakuna maelewano.
Kwa pale vile wote ni uongo na hamna maelewano yote. Kwa hiyo pale kitu ambacho Diamond anachokitengeneza yeye kwamba ajifanye kwamba yupo na ukaribu karibu na Harmonize, ile kupeana mikono, ili kwamba ile kiki ya kusema kwamba ugomvi ule wa Diamond na Harmonize, yeye hapo anataka afanyeje? Kikubwa hapo anataka afute, ili hapo anataka baki kwamba ibaki ile bifu kwamba Diamond na Alikiba, yani kwa sababu Diamond mwenyewe anataka bifu yake yani iwe yeye na nani na Alikiba, sio na Diamond, kwa sababu sio na Harmonize, kwa sababu ule pale ni mtoto ambaye yeye kamkuza kamlea. Kwa sababu anapokuwa anasikia kwamba watu wanawafananisha ama wanalinganisha, anajisikia vibaya. Kwa ndo ile anatengeneza tu yale mazingira ili watu waone kwamba mbona wameshaelewana, kwamba ile ya kusema kwamba ile kuwaweka level moja kwamba ifanyeje ipungue ili arudi kwa nani, kwa Alikiba, ndo kitu ambacho anachokitengeneza Diamond. Kwa hiyo ile ni bifu ya uongo, yani ile pale ni uongo, hamna kitu kinachoendelea.
Kwa maana hiyo kimziki Harmonize ni mtoto wa Diamond.
Kiukweli yani kimziki Harmonize ni mtoto, na kwamba Diamond anavyoona kwamba yeye anavyolinganishwa na Harmonize yeye kwake anajisikia vibaya sana. Kwa hiyo anachokihitaji yeye kwamba bifu yani irudi pale pale kwa Alikiba, kwa sababu anajua kwamba huyu ndo mfalme wa mziki. Ndo kitu kama hiko.
Kwa maana hiyo bifu ya Alikiba na Diamond kuna namna inamjenga Diamond ama inampoteza.
Kiukweli hiyo bifu ya Alikiba na Diamond kuna kitu ambacho kinachomjenga Diamond. Kwa sababu Diamond kitu ambacho kinachomjenga ni pale anapokuwa kwamba anashindanishwa na mtu mkubwa ambaye alianza game kabla yake, kuna kitu pale, yani ni kama ilivyo Harmonize na Diamond. Kwa sababu ya bifu Harmonize na Diamond pale vile Harmonize kuna kitu ambacho anachojenga, kufananishwa na mtu ambaye baba yake nini nini, unajua pale kuna kitu fulani anapata. Ndio sasa kwamba Diamond pale anaona ile ni dharau, kwa ndio ndipo anataka afanyeje, arudi kwa Alikiba. Kwa hiyo akiona kwamba yeye na Alikiba inakuwepo bifu muda wote anazungumziwa pale, kuna kitu ambacho Diamond anapanda, mbona mimi nimeanza mziki kabla yake afu ananifananisha naye, mimi namzidi vitu fulani vitu fulani, ndio kitu ambacho anachokihitaji kwamba pale vile kwamba aonekane kwamba mwenzake Bado yupo chini, yeye ndio yupo juu.
Kwa maana hiyo nataka kuniambia kwamba bifu ya Diamond na Harmonize inamfaidisha zaidi Harmonize kuliko Diamond.
Ndio, yani hiyo bifu ya Diamond na Harmonize ambaye anayefaidika pale ni ya Harmonize zaidi ya Diamond, kwa sababu ule pale ndo kama ile unaambiwa kwamba mdogo au sio akimpiga mkubwa, yani pale ambaye atakayebaki tu anasikika tu ni mdogo, ama mdogo ukiwashindanisha tu na mkubwa, yani ni lazima tu ule mdogo watamuona kwamba mdogo ndo yupo juu ya mkubwa, yani siku zote, yani ndo ilivyo pale Harmonize. Yani anafaidika vitu vingi sana akiendelea kuwepo na zile bifu na Simba, kwa sababu kila mtu atakuwepo na muangalia yeye. Sasa ilikuwaje yeye kamlea, alafu tena kuna vitu vingine baadhi anamzidi, alafu tena anamkimbilia, yani kama anataka kumzidi. Kwa hiyo pale kuna vitu vingi ambavyo anavyovipata yeye Harmonize. Ndio maana hata kama akitoa nyimbo yani inafuatiliwa na watu wengi, kwa sababu wanataka kujua kwamba ametoa kitu gani na baba yake katoa kitu gani. Kwa hiyo watu wengi wanabezi sana ile kwa Harmonize. Ndio.
Kwa maana bifu ya Alikiba na Diamond pia hiyo inambeba zaidi au na nani, no, Alikiba na Diamond inambeba zaidi ya Diamond.
Ndio, kwa bifu ya Alikiba na Diamond, yani Diamond yani inambeba sana, inampush.
Kwa maana nataka kuniambia sasa Alikiba yeye atafuta bifu na nani ili mbebe Alikiba, ama Alikiba yeye ndo top, hakuna wa kumzidi.
Yani kwa hapo kwa Alikiba kiukweli, kwa hapa kibongobongo hamna mtu ambaye anaweza akatafuta naye bifu na wala kuna mtu ambaye anayemzidi. Labda tuseme kwamba inabidi labda aende, tuseme kwamba kama ataenda South Africa, ataenda Nigeria, ama ataenda huko nchi zingine ambazo anazojua yeye, labda atengeneze yani ile kiki nyingine, ila sio kwa hapa kibongobongo, kwa sababu akisema kwamba atengeneze na Diamond, yani kila mtu ni lazima tutabezi tu kwa Diamond, itakuwa kila mtu bado kwa Diamond. Inakuwaje Diamond ameanza mziki juzi juzi hapa tunamuona, sijui Mbagala moyo wangu sijui nini kalikwenda karudi, alafu aishafika level ya Alikiba na kumzidi. Kwa hiyo kila mtu kwamba alifanyeje, maana kila mtu atakuwa anaumiza kichwa kwa Diamond, alifanyeje hadi akafikia level ile. Kwa hiyo pale tena afu kwamba wanamfananisha kwamba na msanii mkubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo watu wengi itakuwa tu ni kwa Diamond. Yani Alikiba sio kivile. Yani kila mtu atakuwa sasa huyo Alikiba mbona kazubaa? Mbona kama kazembea, na kuweje sasa ule ambaye yani huyo dogo kaanza juzi alafu kamfikia afu leo hii na kwamba anataka kumpita kimziki, inakuwepoaje? Kwa hapo Diamond ndo atakuwa anapata faida kubwa. Ndio maana Diamond anataka ni kule upande kule kwa Harmonize wasimfananishe naye. Yani kwamba yani inaonekana kwamba bado kwamba level yake hajafikia afananishe na Simba, kwa sababu anajua pale kuna manufaa ambayo anayoyapata yeye.
Sasa hapo huo ukubwa unaozungumzia wewe, kuna ukubwa wa kipesa, uwezo wa kuimba na vitu vingine vingine. Katika hawa watu watatu unawapanga katika level gani katika uwezo wa mziki kwa sasa hivi unavyoona? Ni nani mwenye uwezo mzuri wa kuandika nyimbo nzuri, mashairi makali, nyimbo kali ambazo zinapendwa na watu wa rika zote, nyimbo nzuri zinazo trend na vitu kama hivyo? Unawapangaje hawa watu? Ni nani namba 1, nani namba 2, nani namba 3?
Yani hapo kiukweli kati ya Harmonize, Alikiba na Diamond, yani mtu ambaye kwamba anatunga nyimbo nzuri ambayo kwamba inaweza kuwa kidogo mahali ambao unaweza ukaangalia hata na watoto wazee ama ukaisikiliza na ukaelewa kwamba kitu gani, ni Alikiba. Kwa hilo mimi sikatai, ni Alikiba anafanya vizuri na nyimbo zake zinasikika kila kona na zinaeleweka kwamba anazungumzia kitu gani, hata kama ukiangalia katika video zake Alikiba yupo vizuri. Ila ukishasema kwamba uangalie Harmonize na Diamond siku hizi, kwamba mimi naweza nikasema kwamba siku hizi Diamond haimbi. Yaani Diamond sasa haimbi, inakuwa kama ni zile fujo tu, yani fujo tu ni mradi, yani tuseme kwamba ni ule mziki wa fujo. Yeye haimbi tu kwa niaba ya kusema tu kwamba mimi naimba kwa niaba ya hivi, yani anaimba, yani mimi naweza nikasema kama mafujo, yani kama zile sifa. Yani anafanya mziki kwa niaba ya umaarufu tu uzidi kuwepo. Haimbi tena mziki wa kusema tu kwamba bwana mimi nipate 100, 200, 300 ama maisha yaende. Yeye anafanya mziki tu ni ile mradi tu mimi niwepo tu, watu wazidi tu kunisikia, wajue kwamba mimi nipo kwenye game.
Nani yuko top katika masuala ya pesa? Nani tajiri zaidi yao kwa unavyowaona?
Da, kwa mimi ninavyoona, kwanza mimi siwezi nikaongea. Unajua siku zote pesa haziongei, ila kwa ndio.
Matumizi na vitu wanavyomiliki.
Kiukweli kwa matumizi Diamond ana hela, sio siri kwa matumizi, na ukiangalia tu pia na mambo yake ambayo anayoyafanya na vitu ambavyo anavyomiliki, hata kama ukiangalia katika msafara, maana vitu anavyo vingi sana tena vya thamani. Kwa hilo mimi sipingi, Diamond yupo vizuri kipesa, ila sijajua kwamba kwa upande wa pili wengine, unajua tena mtu anaweza kawepo ana hela alafu asifanye hivyo vitu vyote ambavyo anavyofanya Diamond, kwa sababu kuna wengi ambao ni matajiri hawafanyi kama anavyofanya Diamond. Unakuta ana hela zaidi ya Diamond ila hawafanyi hivyo vitu, ila Diamond ana hela za kawaida ila anafanya vitu kama hivyo. Tunaweza tukamwangalia kama Fred huyu hapa Vunja Bei, ana hela Ila vitu kama hivyo ambavyo wanafanya Diamond, fujo kama hizo, ya mara gari mara sio wapi nini, hivyo vyote havifanyi, ila ana hela na anaweza kufanya kitu kama hiko, ila sio kwamba yule ambaye anayefanya vurugu ya pesa ndio ukajua kwamba ndo ana pesa zaidi ya yule ambaye afanyi vurugu, haipo hivyo.
Okay, huyo ni King Badi, Badi mtu mbadi kabisa kabisa. Kwa hiyo bifu ya Harmonize na Diamond ife ama iendelee?
Hiyo bifu yani kwa mimi hapo hivi mimi naona tu kwamba inabidi ife tu, ife. Ila Hapo na ikifa ambaye atakayeathirika zaidi atakuwepo ni Harmonize ndo atakathirika zaidi.
Ikifa nani atakasirika zaidi?